Wangapi wamewahi kula samaki? Ndio, na ukijaribu kuangalia kuna saa mkipanga na mtu kitu lazima ufanye fanye hivi kwa sababu ya hiyo roho ya nini. Leo tutabomoa hivyo vibanda vya samaki leo vife ndani. Patie Bwana makofi ya shangwe. Patie tena Bwana makofi ya shangwe. Kwa ile ilikuwa ni somo zuri la kuwafundisha wana wa Israeli kwamba mnapofanya kazi ya kuchosha au mnapokuwa katika maombi msikate tamaa, kwa sababu kile unachoombea unaweza ukajibiwa saa hiyo au kesho au mtondogoo, unaweza ukajibiwa, kwa sababu anayejibiwa ni wewe. Mimi nimeshajibiwa tayari, ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukuletea ujumbe wa Mungu. Sasa watu wengi wako tayari kusikiliza neno, lakini hawataki ujumbe uliokuwa ndani. Hiyo tu. Yuko tayari anakuambia, na mimi nasikiliza neno la Mungu kutoka kwa Mtume Furaha, nasikiliza hilo neno, lakini ujumbe uliokuwa ndani hawataki. Ndio maana ikija habari ya kubatizwa kwa maji mengi, mtu yuko tayari kusikiliza mafundisho, lakini ujumbe uliokuwa ndani hataki. Kwa hiyo tunakosa mbingu kwa sababu hatutaki ujumbe wa Mungu. Angalia, nakuambia pokea katika jina la Yesu. Nisikilize kwanza, sikiliza, tuko kwenye somo. Pokea katika jina la Yesu, Mama Shirima. Ndio. Yeye amesema amen. Lakini ukimkagua ameni yake iko kwenye hii ngozi ya mdomo hapa nje, lakini haijaingia ndani. Kwa hiyo angalia, sikiliza. Hapa anasema, namba 4 anasema hata alipokwisha kunena alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini ukashushe nyavu zako zenu mvue samaki. Simoni akajibu akasema, akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu angalia hapo, Yesu anakuja anaangalia tabu waliopata usiku kucha, anamwambia kabisa, wewe Simon, shusha nyavu ukavue tena samaki katika kilindi. Simoni anabishana naye, anasema hapana, bwana mkubwa, tumefanya kazi usiku kucha hatujapata chochote, lakini kwa neno lako tutafanya nini? Unaona, kwa neno lako, bali ya kutaka ujumbe wa Yesu, bali kwa lile neno tu alilozungumzia, basi akaenda kushusha. Lakini laiti angekuwa anataka na ujumbe, alivyoambiwa kashushe nyavu tu, angechukua nyavu mara moja akashushe, kwa sababu ndio ujumbe umekuja. Ngoja niwaambie, ukienda kwa mtu ukagonga nyumba kungkung, ukasema hodi, ukasikia karibu, hamna mtu anayetokea. Ukagonga tena kungkung, hodi, karibu, hakuna mtu anayetokea. Subiri kidogo, utasikia ni nani huyo. Alafu ukienda kuchungulia utakuta wanaanza kuchungulia kwenye madirisha sasa, hofu imewajaa. Ni nani jamani? Huyo ni nani? Anaangalia hapo. Akikuta sio mtu anayemdai, basi nilikuwa naoga kidogo, anafungua mlango. Mmeelewa hapo kidogo? Odi? Mbona mwiti? Odi? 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 Unafanyaje? Unaanza kwenda kuchungulia na mapazia, unakuta basi pazia, si ndio? Unaangalia, je, ni lile deni la mkopo nadaiwa nini? Unaangalia, usipomuona kama ni nani, ni muhusika. Ukiangalia ukiona sio muhusika, basi unatoka. Samahani, nilikuwa naoga. Samahani. Bwana Yesu asifiwe. Patie Bwana makofi ya shangwe zaidi. Kwa hiyo usipoangalia sawa sawa, utakuwa unatembea na roho ya nani? Na roho ya Simon. Na kama uliwahi kula samaki, leo lazima tuvunje hivyo vibanda vya udongo ili ujumbe wa Mungu ukuingie sawa sawa. Ndio. Hivi unajua mla chakula ni nani? Kwa mfano, mimi nikipita mahali kwenye sherehe, nahitaji kula pilau, nikasikia harufu, siondoki hapo. Lakini unahitaji alafu ukasikia harufu ukaondoka, maana yake wewe una roho mbaya. Ingia ule ushibe. Hata maandiko kuna mahali ukisoma anasema ukienda kwenye shamba ya mtu Ukakuta kuna mahindi au vyakula vipo, usibebe nyumbani. Kama una njaa kweli, kula hapo hapo. Hata mlogaji akija hawezi kukuloga, maana umekula pale ukaacha maganda pale. Lakini ukibeba tayari wewe ni mwizi. Hata ukipelekwa mahakamani umechoma mahindi ukala pale pale ukaacha, hakimu anasema ilikuwaje? Ni njaa, mheshimiwa hakimu. Jamani, sameheni tu, kwani ulikuwa umevuna? Hapana, ni njaa tu. Maandiko yameweka wazi. Kwa kipindi kingine nitawaletea vizuri. Hebu muulize mwenzako, una roho ya Simon? Muulize. Kwa nini hamtaki? Muulize, una roho ya Simon? Watu wengi wana roho ya Simon Petro. Kwa sababu gani? Wanapoinua mikono yao kuomba maombi, wasipojibiwa wanakimbia. Hofu na mashaka, kwa sababu umekula samaki ya Simon na dagaa. Nimeenda kwenye huduma muda mrefu sijabarikiwa. Nani amekwambia hujabarikiwa? Umebarikiwa hata hapo uliko. Umebarikiwa vingi tu. Ni wewe haujui. Alafu ni marufuku kuanzia leo. Usipige simu useme baba lile jambo halijatimia. Hapana, piga simu sema ombea, maana ninaamini Bwana atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja anaitwa Mama Chanti, sijui kama watoto wake leo wako hapa, watoto wa ndugu yake. Mama Chanti, simama kidogo. Yule ni mdogo wako au dada yako? Ni mdogo wako, ndio. Nakumbuka wakati juzi juzi anaenda kujifungua, akaniambia naomba uombe nisijifungue mchana. Nataka nikajifungue saa ngapi? Saa 5 ya usiku. Nafikiri amekuwa okay, sawa, kumbe amekuelewa. Ni kweli kabisa. Akasema saa ngapi? Saa 5 ya usiku.
Ndiyo.
Na sababu ilikuwa hivi, sababu ilikuwa kwamba ili watoto, kwa ajili ya watoto shule. Kwa hiyo akaniambia mtumishi, naomba kabisa, yaani saa 5 nijifungue. Nikamwambia inawezekana. Ikawaje?
Ilikuwa hivyo.
Ilikuwa hivyo.
Ndiyo.
Na akajifungua.
Ndiyo.
Shangilia Bwana kwa makofi. Unaona watu wenye imani. Akanisumbua, akaniambia mtumishi wa Mungu, sasa hivi nakaribia kujifungua, naomba uniombee tu ikifika saa 5 ya usiku nijifungue. Nikamuuliza kwa nini, akasema kwa sababu ya watoto shule, nikijifungua mchana ni shida. Nikamwambia sawa. Nikamwombea, nikamwambia na mimi nafunga ile tumbo, nafunga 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 mpaka saa 5 ya usiku, uchungu, malaika aingize uchungu alafu ujifungue. Akaniambia kweli mtumishi? Nikamwambia ndio hivyo ilivyo. Ndugu yangu, dada yake yule pale sijui anajibu. Na kweli ilipofika saa 5 akajifungua, saa 6:15 akaniambia yametimia yale ambayo nilikuwa nataka.